Naitwa Sevius Abraham Mwakielabwe. Kiongozi bora ni yule ambaye anakubali kukosolewa na kutambua nini wajibu wake yeye kama kiongozi kwenye kupokea matatizo, kuyakabili matatizo. Naamini huyo ndo kiongozi bora kwa upande wangu. Vipaumbele ni kwamba kila jamii inakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinamkabili kila mwanajamii. Kwa kulingana na changamoto tunazozipitia kwenye jamii yetu, tukiona ana sera na anaelekea kuzitatua hizo changamoto, tunaamini atakuwa ni kiongozi bora zaidi. Neno langu la amani ni kwamba awamu ya sita inahitaji mabadiliko makubwa, na naamini katika mabadiliko tunahitaji akili chanya zaidi. Naamini vijana tunaweza. Niwaombe tu wajumbe wa wilaya ya Songwe hususan kata ya Saza wasifanye kwa kushawishiwa, bali wakatumia akili zao timamu, kwa sababu hii ndo hatima ya miaka 5. Kwa hiyo tukikosea siku ya leo, naamini hatuwezi kufanikisha kabisa.
Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule atakayetutimizia yale nani, yani tuseme atakayetutimizia vitu tunavyovitaka sisi na maendeleo, ndio anakuwa kiongozi bora. Vipaumbele vyetu sisi kama wananchi ni kwamba sisi inatakiwa tufike kupiga kura ili tumchague kiongozi anayetakiwa ambaye anaweza akatufanyia maendeleo na akatufanyia malengo mazuri na tukapata zaidi mambo mapya ambayo hatukuweza kuyategemea. Ndio vipaumbele vyetu sisi kiujumla. Lengo ni mategemeo zaidi kwa mtu tutakayemchagua. Amani ni kitu cha muhimu. Hakuna kitu ambacho kinatufanya Watanzania tuishi kwa amani. Maana ukifika Tanzania kwanza tunajisifu sisi tunaongoza kwa amani. Na ndio maana tunapata wageni kutoka nchi mbalimbali kutokana na amani tulionayo. Kwa hiyo amani ni kitu cha muhimu. Haya mambo ni ya kupita. Lazima tuzingatie amani. Nina uhakika kwa wale wanaoelewa mambo ya uchaguzi, haitakiwi vurugu. Haitakiwi vurugu hata siku moja. Inatakiwa tuzingatie amani, na amani ndio kila kitu. Na amani ndio itakayotuletea kiongozi mzuri.
Kwa majina naitwa Elizabeth Josephat Kaumbu. Mimi nataka tuchague kiongozi bora ambaye ana uwezo wa kutetea wananchi wake. Yaani kiongozi bora ambaye ana uwezo wa kuwatekelezea wananchi wake, kama vile sisi huko maeneo ya kuchimba tulishanyang'anywa. Wamama tukitaka kwenda kusenya kuni unazuiliwa kwamba hapa hamna kusenya kuni, ni eneo la mtu. Kwa hiyo tunataka tupate kiongozi aliye bora ili kututetea hayo.
Kwa majina naitwa ni Fida Patrick Mwasomola. Sifa za kiongozi bora ni yule mkarimu, mtiifu, mpenda amani kwa wananchi, anapokosea akikalishwa asikilize wananchi wanasemeje na kero za wananchi awatekeleze kwa awamu.